Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Guys, mnataka kuniambia tukienda, guys, as we speak right now, Margaret Nduta Macharia anagoja kukufa akiwa pale Vietnam. Lakini swali langu ni, for the sake of the mother, for the sake of the grandmother, for the sake of our kids, tukienda Facebook, X, TikTok, kila mahali tukisema free Margaret Nduta Macharia, alafu tu tag William Ruto, Musalia Mudavadi na Alfred Mutua na hizi maembasi zote, mnataka kuniambia hawatamsamehe? Guys, unajua nyinyi hamjui vile hizi vitu zinaendanga. Hii kitu, it's all about making for our president to make a call of appeal. Alafu atasamehewa. Only a call is required from our president. My friends, kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Alafu kitu ingine, mtu anapeangwa second chance. Usiniambia hata au watu wa Vietnam hawafanyangi dhambi. Na kila mtu aombe. Imagine unapewa last meal 7:30 alafu unauliwa 8:30. Ni kesho, kesho ndio atauliwa. Kesho hapa Sunday nimewambia itakuwa Sunday, itakuwa Kenya, Vietnam itakuwa Monday. Atauliwa 8:30. Lakini tukisimama kwa maombi, hayo yote yatapita. Tukisimama kwa maombi, Mungu ataingililia. Mungu wetu ni Mungu mwenye anaisikia kilio chetu. Tukienda kumuita ataitika. For the sake of Margaret Nduta Macharia, because she's only 27 years, sorry, 37 years, she's very young. Anakufa kwa sababu ya mtu mwingine. Agent na ambaye anaitwa John. Agent na ambaye, guys, don't ever blame Nduta Macharia. Watu hapa Kenya wanateseka na kazi. Mimi am a content creator and I create awareness of what is happening in Gulf countries and I know what I'm telling you. Watu wanateseka. Mtu amekosana na bwanake, wamekosana, yeye anataka tu aende majuu akaheal na huko. Mwingine amefika mwisho, anataka tu aende majuu at least abadilishe life ya watoto wake. Na wakati ambao utapatana na Agent Bonoko ndio utajua kenye naongelelea. Kwanza wengi wao ni wale wanakuliwa mapesa. Agent unapatana na Bonoko agent anakukula pesa, anakukula pesa. By the time unashtukia huyu kumbe ni fake agent. Mungu wangu, sikia kilio chetu. Moses Kuria, guys, mimi nimeenda kila mahali. Ex yangu ukienda Facebook hakuna mahali sija post free Nduta Macharia Margaret. Hakuna mahali sija tag William Samoei Ruto. Na muhakikishe ni ile iko na blue tick, ile yenye iko verified. Hakuna mahali sija tag Musalia Mudavadi, Alfred Mutua. Those people, they are very responsible. Ni kupiga tu simu alafu inakuwa pending, hata nyongwa. Unajua maybe hawa watu hawajui kitu. Maybe our president, he doesn't know anything about this, what is happening. Maybe Musalia Mudavadi ajui. Maybe Alfred Mutua ajui. Lakini kila mtu mwenye ataona hii video akisema tu pale Facebook na X na Instagram na kila mahali, imagine hatafanyiwa kitu. For the sake of the mother, for the sake of the grandma. Aki nimeona grandma wake analia, anasema yeye atajisacrifice aende akauliwe Na granddaughter wake abaki. Na huyo agent mwenye alimpeleka Vietnam, may he rot in jail akipatikana. Hata akipatikana tunafaa tumshambulie. Juu you never know kama hiyo ndio kazi yenye mmekuwa akifanyia wasichana wetu. Imagine Margaret Nduta Macharia alipatikana na 2 kgs of cocaine. Oh my God. Lakini kama mnasema alienda na basi akafika mpaka Ethiopia, kutoka Ethiopia akapita Qatar, akapita Hamad International Airport, mbona hapo hakushikwa? Iliskriniwa aje huko nini hiyo Santan whatever International Airport ikapatikana? Inauma sana wakati ambao yani unaona mtoto wako alikuwa amepotea for a year, unamwona tena ndio huyu anataka kuuliwa, na you are not even in a position to help her. You are not in a position to rescue her at all, at all. Oh my gosh. Na hata ukiangalia Nduta, she looks innocent. Maybe she don't know what is happening. Mtu anashtukanga, unashtuka guy. Amekaa 1 year jela, ameisha. Mtu alikuwa anaenda kufanya kazi, alikuwa na matumaini ya kwamba ataenda kufanya kazi, all of a sudden to hear bad news. What is not happening with some people? Aki huyo agent mahali yako, kama ni story ya ukweli. Juu nimeona watu wengine wanasema, oh, huyu ni Mkikuyu, alikuwa biashara, lakini mimi sitaongea because I don't know. But what I'm requesting, hata kama alikuwa ameenda kuuza tu hizo bangi, apewe tu second chance. Juu unajua kama ukweli alikuwa ameenda kuuza hizo bangi ni yeye, najua I'm very sure atarudi hapa Kenya akiwa ameokoka kabisa, hata atakuwa pastoress. Tumuombee. Unajua people are talking too many, watu wanaongea vibaya na hata hawajui kesho yao itakuwa aje. But at the end of the day what we are praying for ni tuone Margaret Nduta Macharia amerudi Kenya, haki ya Mungu. Amebaki na less than 10 hours. Kesho Vietnam kutakuwa Monday na atauliwa 8:30 immediately. Na hakunanga shortcut. Lakini Mr. President akiingililia katikati hata nini. Aki Mr. President, tuokolee tu huyu. Guys, share this video ifikie kila mtu, President Alfred Mutua, hata Mike Sonko, hata nani. Aki please. Hata acheni nimalizie hapo, tuendelee na maombi ama ni aje guys?